Wafahamu wapinzani wa klabu ya soka ya Yanga kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho. Tukianza na TP Mazembe. Mazembe ni mpinzani mwenye mzani mzito zaidi kwenye kundi hili. Wao ni mabingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa, bingwa mara 2 wa kombe la shirikisho Afrika, bingwa wa muda wote wa ligi kuu ya DRC Congo. Mazembe wamepungua makali baada ya kubadilisha mtindo wa uendeshaji wa klabu kutoka kwenye klabu inayonunua nyota wa bei ghali mpaka kuzalisha wenyewe na kuuza. Mpango huu bado haujaanza kuwalipa kwa kiwango wanachohitaji, na kwa sasa wana kikosi chenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.8, yani zaidi ya bilioni 4.2. Walitolewa ligi ya mabingwa na Vipers ya Uganda. Tukienda kwa wapinzani wengine, US Monastir kutoka Tunisia, klabu ya miaka mingi zaidi ya 90 lakini haikuwahi kuwa na msuli mkubwa kwa miaka yote hiyo. Wameingia makundi ya CAF kwa mara ya kwanza kwenye historia yao. Licha ya uchanga wao kwenye kundi hili, hii ndio timu yenye msuli mkubwa zaidi wa kiuchumi, yaani thamani ya kikosi chao ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 9.5, yaani zaidi ya bilioni 22. Wanaingia makundi kifua mbele kutokana na kuitoa RS Berkane, bingwa mtetezi wa michuano hii ya shirikisho. Twende moja kwa moja kwa Realbamako kutoka Mali. Hii ni timu ya tatu kwa mafanikio nchini Mali nyuma ya Stade Malien na Joliba AC. Ilikuwa timu tishio miaka ya 90, yaani karne ya 20. Ikabeba ubingwa wa ligi kuu mara 6 na FA mara 9. Wakaenda CAF wakacheza fainali ya klabu bingwa mwaka 1966. Walipoteza na Stade Abidjan ya Ivory Coast. Baada ya kuona soka la Mali haliwalipi, wakabadilisha maisha chini ya rais wao Famakani Dembele. Wakaamua kuifanya klabu ya kukuza vipaji na kuuza kwa ushirikiano na JMG aliyejenga kituo cha ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Moja ya nyota waliopita ni Samassekou wa Hoffenheim na Mohamed Kamara wa Monaco. All the best wananchi. Niliyokusomea naitwa Dennis Nono, asante kwa kuichagua BongoMax TV.